Na kusikizana.
Wakulima 15,000 wa maembe katika kaunti ya Makueni wamenufaika na mitego ya kuwasaidia kukabiliana na wadudu waharibifu wa maembe. Mpango huo unalenga kuwasaidia wakulima kuboresha kilimo cha maembe katika kaunti hiyo na kuweza kutafuta soko la mazao yao nje ya nchi. Michael Mutinda anaarifu mengi zaidi.
Kaunti ya Makueni hutoa zaidi ya tani 200,000 za maembe kila mwaka, hali ambayo huifanya Makueni kuwa ya kwanza kwa uzalishaji wa maembe. Hata hivyo, wakulima wa maembe wamekuwa wakipata hasara ya zaidi ya 50% kutokana na wadudu waharibifu, lakini sasa ni afueni kwa wakulima kufuatia mradi wa kukabiliana na wadudu hao.
We have partnered with the county of Makueni to distribute 15,000 pheromone traps that are targeting being able to capture fruit flies, which are a big menace to farmers in that they contribute to about 50% of post-harvest loss once mangoes have been harvested.
Mitego hii ina kemikali inayowavutia wadudu wa kiume na kuwaua, hivyo kuangamiza kizazi cha wadudu hao.
Wakati hakukuwa na fruit fly traps. Actually ungekuja huko kwa shamba ungepata hata mbwa imejaa, manake maembe yote yalikuwa yanamwagika. Unajaribu kupiga dawa, hata dawa zenyewe uzijui, na ukipiga inajificha kidogo inarudi. Lakini na tulikuwa tunatumia madawa mengi sana, na maembe yetu haikuwa inaenda mbali. Pia ilikuwa inaharibika sana kiasi ya kwamba hata ukienda kuuza unapata imeoza.
Challenge moja tunakuanga nayo ya maembe ni hizi viwavi hizi, na nashukuru sana kwa hao watu wa VAT kwa maana wametuelimisha vile tunaweza tunza miembe yetu.
Ni mradi unaolenga kuongeza na kuboresha mazao ya maembe yanayotoka Makueni na kutoa nafasi nzuri katika masoko ya bara Ulaya kwa mazao hayo.
The county government is very keen on supporting our farmers with input and farmer capacity building and education, so that at the end of it all, the product that comes out is a high quality product. We have been holding farmer education sessions across all the wards for mango farmers to bring them together with the input providers.
These particular traps should be able to assist farmers to retain their produce once they have harvested it. And then secondly, should be able to increase the number of produce that they are now able to export.
Wakulima wa maembe kaunti ya Makueni wamekuwa wakipoteza zaidi ya 50% ya mazao ya maembe kutokana na uharibifu wa midudu. Sasa kifaa hiki ambacho kimeweza kubuniwa kwa ajili ya kuzuia hasara hiyo kikiwa mwanga wa matumaini. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.
Kaunti ya Elgeyo Marakwet inakabiliwa na changamoto kubwa ya mimba za utotoni.